Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu Magic Wars, yani Vita ya Kichawi. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Frank na Paul walikuwa wametoka katika ule mji ambao walikuwa wakiishi na kuingia mjini Bukoba. Baadaye walipofika mara pale wanatangazwa kwamba kama ukipona katika janga hili basi hakikisha unakuja Musoma ili kuweza kupata msaada. Na wakiwa njiani kuelekea mara huko walifanikiwa kumpola mtu gari na kumuua baada ya kuwa ameng'atwa na mazombi. Lakini wakiwa njiani walipofika Sheli kuweka mafuta, waliweza kutekwa na dada mmoja ambaye aliwanyang'anya gari na kuwanyang'anya silaha zao. Lakini mbele alizungukwa na mazombi na kushindwa kusonga mbele. Frank alikwenda kumsaidia na kumuokoa. Mdogo wake Paul alitaka kumuua, lakini Frank akamwambia usimuue. Na baadaye Frank alimuita ili kuweza kuendelea pamoja naye katika safari ile, yani aende na yule mdada. Na baadaye aliwafikia mara pale na kumruhusu dada aingie ndani ya gari. Nini kiliendelea? Tuende katika sehemu hapa ya 8 ya simulizi nzuri iitwayo Magic War. Mtunzi ni Amani Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director ON, na imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Facebook page ya Simulizi Mix. Karibu tuendelee pamoja katika simulizi nzuri iitwayo Magic War. Paul hakuongea chochote, akabaki akinitazama na kushindwa kuongea kwa maana niliongea kitu ambacho kilimfanya awaze na kuwa mpole ghafla. Nilitoa mkono wangu wa kulia na kisha nikampa ishara yule dada akimbie na aje tuondoke naye. Paul alibaki kunitazama na kushusha pumzi kwa akionekana bado hajakubaliana na mimi katika lile swala la kumbeba yule dada. Mara kumi tungemwacha tu pale pale kama hukutaka nimuue. Paul, nilimuita kwa sauti ya chini nikimtaka atulie nawe mpole. Okay, sawa, aliitikia kwa akionyesha ishara ya kwamba anaufunga mdomo wake na zipu. Wakati tunamsubiri dada aje, kwa maana tulimwacha hatua kidogo, niliamua kushuka kwenye gari na kwenda kufungua buti, kisha nikatoa ule mfuko niliokuwa nimebeba baadhi ya vyakula na vinywaji nilivyovitoa pale supermarket ya pale Shere. Wakati namalizia kutoa ule mfuko na kuweka kwenye siti za nyuma ya ile gari, ndipo yule dada alikuwa akija huku anakimbia alipokuwa amenifikia. Alisimama pembeni yangu na kuinama huku akiwa anahema kuashiria kwamba alikuwa amekimbia sana. Ingia kwenye gari, twende tunapokwenda kama hutojali, nilimueleza huku nikiwa namtazama usoni nione atazungumza nini. Aliniangalia usoni bila hata kunijibu, kisha akanyanyuka na kuingia ndani ya gari, kisha akakaa huku akiwa anamtazama dogo Paul. Utu bila kuonesha kwa wenzako huwezi kuupata na wala ukatendewa. Niliongea hayo maneno huku nikiwa naingia ndani ya gari na kufunga mlango. Hata kabla sijawasha gari, Paul na yule dada walinitazama kwa maana hawakujua nilikuwa na maana gani kuongea kauli kama ile. Sikuwajibu cha zaidi, nilimuomba yule dada atoe baadhi ya juisi ili apate kumpatia Paul atulize njaa, kwa maana tulitembea kwa muda mrefu bila kula tangu tulipokula kipindi bado hatujatoka nyumbani mpaka hapo tulipokuwa tumefika. Taratibu yule dada alianza kuchomoa box la juisi kisha kumpatia Paul aliyekuwa akimtazama kwa jicho la kumtamani na lenye hasira. Niliishia kumtazama dogo Paul kisha nikampa ishara ya kumfinyia jicho atulie asije akamwanzisha fujo yule dada. Paul alinibinulia mdomo huku akitoboa lile box la juisi ili apate kutuliza njaa. Kuna baadhi ya mikate na keki, nadhani itamfaa pia hata nawe kama mnahitaji, nilimueleza ile dada, naye akaanza kupekua ndani ya ule mfuko na kutoa mfuko mmoja wa mkate na kumkabidhi Paul huku akiwa ananitazama mimi. Uliamua kuhamishia duka zima ndani ya gari? Paul aliniuliza kwa kunitania huku akiwa anacheka mpaka akapaliwa na juisi. Niliishia kumtazama tu Paul huku nikiendesha gari kwa kuendelea na safari yetu ya kuelekea mkoani Mara katika mji wa Musoma, ambako ndiko tulikoelekezwa kwenda kupitia yale maandishi niliyoyaona kwenye lile bango kubwa la pale stendi. Asante, nilisikia sauti ya yule mdada ikinishukuru. Kwanza Paul akaacha kunywa ile juisi na kunitazama mimi ili kuona kama nitafanya nini baada ya ile kauli ya yule dada. Sikumjibu cha zaidi, nilitumia kioo kilichokuwa juu mbele yangu na kumtazama ili nipate kujua ni kweli neno lile alikuwa akilimaanisha au aliongea tu ili mradi kuturidhisha. Bahati nzuri tulijikuta tukigonganisha macho yetu na mimi nikaamua kumpa ishara ya macho ya kwamba nimekubali. Naitwa Veronica, ni mwenyeji wa Singida na huku nilikuwa kikazi katika hospitali ya wilaya. Alianza kujitambulisha yule dada akiwa ametulia kwenye zile siti za nyuma na gari ikiwa inaendelea kuchanja mbuga kuelekea mkoani Mara. Naitwa Frank na huyo anaitwa Paul, ni mdogo wangu, na tuko tunatafuta ndugu zetu sambamba na wazazi wetu. Kwa bahati mbaya wazazi wangu wanaishi mkoani Dodoma na sijui kwa sasa wako katika hali gani. Na ndio maana nilikuwa napambana sana ili kusudi niweze kwenda kuwaona. Vero aliongea kwa hisia huku akiwa anatazama nje. Pole sana, nilimpa pole. Pole na nyie pia. Asante sana. Muda wote huo wakati naendelea kufahamiana na yule dada, Dogo Po yeye alikuwa akiendelea kufakamia ule mkate na ile juisi kana kwamba alikuwa hasikii tulichokuwa tunakiongea. Tuliendelea kuzungumza mengi huku tukijaribu kuulizana chanzo hasa cha matatizo yote ni nini. Kwa kweli mimi hata sielewi, kwa maana nilianza kuona tu wagonjwa wakiletwa pale hospitalini tena wakiwa wenye hali mbaya sana. Na kila walipokuwa wakifikishwa pale walikuwa wanapoteza maisha. Na jambo ambalo lilikuwa ni baya ni kwamba walikuwa wanaweza kufufuka na kuwauma baadhi ya wahudumu na wagonjwa wengine, na ndipo tatizo lilipoanzia. Velo aliongea kwa akiwa anaonekana kweli alikuwa ana uhakika na kile alichokuwa anakiongea. Kwa hiyo unataka kuniambia ile tatizo lilianzia huku? Ndio. Na ndio mkoa wa kwanza kuathirika kwa kiwango kikubwa sana. Na ndipo lilipoanza kusambaa nchi nzima. Nchi nzima ndivyo ilivyo hivi? Nilimuuliza kwa mshangao. Ndio. Na katika dunia ni Tanzania pekee ndio yenye huu ugonjwa. Na kama mipaka ya nchi yetu imefungwa, hakuna watu kutoka wala hakuna watu kuingia. Cha zaidi inaletwa misaada kwa kutumia ndege na tena inapelekwa katika makambi maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kuhudumia watu walionusurika. Zile habari kwa kweli zilinishangaza, na sio mimi tu bali hata Po na yeye alikuwa akishangaa, kwa maana alikuwa hajui kama hali iko vile. Du, kweli ni janga. Niliongea huku nikiwa napunguza mwendo na kukata kona taratibu. Huko angani jua nalo lilikuwa lishazama na giza nalo ndo lilikuwa likiingia, kumaanisha sasa usiku unakamata zamu yake. Hatuwezi kutembea usiku kwa sababu kuna watu wabaya njiani, wao wanateka watu na kuchukua vyombo vyao vya usafiri. Ni vizuri kama tutafuta sehemu ili tulale, alafu ndio tuendelee na safari yetu kesho kutakapokucha. Velo alitoa wazo huku akiwa anaendelea kuangazangaza nje kama ataweza kuona angalau hata sehemu nzuri ili kusudi tupate kujistiri kwa usiku ule. Nilianza kumuelewa Velo na kugundua ya kwamba ilikuwa ni mtu mwema tofauti na alivyokuwa tunamfikiria mwanzoni, japo ilikuwa ni mapema sana kumwamini moja kwa moja. Nikiwa bado natembeza ile gari taratibu kutafuta sehemu ya kuegesha, mara tukajikuta wote tukipatwa na mshtuko mkubwa bila kujua ni nini kilichotokea. Baada ya dakika 5 nilianza kusikia kizunguzungu gari letu ikiwa tayari imeshapinduka na matairi yakiwa yako juu. Sikuweza hata kuelewa chochote na wala sikuweza kujua kipi kilichotukuta mpaka tukafikia kwenye ile hali. Nilianza kujivuta huku nikisukuma mlango uliokuwa umeshaharibika vibaya mno. Nilifanikiwa kutoka nje huku nikiwa nimeumia mkono na pembeni ya jicho langu nilipata mchubuko uliofanya damu kunichuruzika. Po, Po, nilianza kuita huku nikiwa namtafuta kwa kuzunguka ile gari, na wakati huo kichwa changu kilikuwa kinauma, alafu kilikuwa kizito sana. Nilikuwa kama mtu niliyelewa kwa jinsi nilivyokuwa napesuka huku na huko na kuanza kuvuta mlango ambako ndiko alikokuwa amekaa Dogo Po. Nilipofanikiwa kuufungua, nilijikuta napatwa na bumbuazi baada ya kumkosa Po na kukuta kiti cheupe hakina hata mtu. Nilipotupa jicho nyuma yangu kwenye kiti alichokuwa amekaa Velo, nilifanikiwa kumuona Velo, lakini alikuwa hajitambui kabisa na nilishindwa kujua ya kwamba amekufa au bado yuko hai. Vero, niliita huku nikijaribu kuingiza mkono na kumshika. Nilianza kufanya kazi ya kumchomoa hadi nikafanikiwa kumtoa kabisa nje ya gari na kumlaza chini. Kwanza nilichokifanya nilimkagua kama bado ana hema ama alishakufa, lakini nilikuja kugundua kwamba bado mzima baada ya kuyapima mapigo yake ya moyo na kujua bado moyo unafanya kazi sawa sawa. Nikiwa nahangaika na Vero, mara nikahisi namulikwa na mwanga mkali machoni, na nilipojaribu kutazama kwa umakini nikaja kugundua ya kwamba nilikuwa namulikwa na tochi. Nilipata tabu sana kugundua nani aliyekuwa ananimulika hadi nikaishia kuona kama kivuli kilikuwa kimefichwa na ule mwanga wa ile tochi. Mara tochi ikazimwa na ndipo nilipoweza kuwaona wanaume wawili na mmoja akiwa amemteka Dogo Po aliyekuwa hana hata jeraha mwilini mwake. Nyie mbwa ndio mmeharibu mtego wetu, si ndio? Jamaa mmoja aliongea huku akiwa anakuja mahala nilipokuwa nimechuchumaa mimi. Mnaelekea wapi? Jamaa aliniuliza huku akisimama mbele yangu na mikononi akiwa ameshika tochi sambamba na bastola. Tunaelekea Mara kwenye msaada, nilimjibu huku nikizidi kusikilizia maumivu makali kichwani mwangu.
Jamaa alizidi kuniinamia na ndipo nilipogundua yuko tumbo wazi na mwili wake ulikuwa umechorwa michoro mbalimbali ya tattoo. Aliniangalia kwa makini kisha akanipiga na kitako cha bastola yake kichwani mwangu na pale pale nikaanza kupoteza fahamu. Sauti ya mwisho niliyoisikia ilikuwa ni ya Dogo Po, na alikuwa akipiga kelele baada ya kuona nimepigwa na yule jamaa. Nilijikuta niko hosteli chumbani kwangu nimelala huku nikiwa nawaza familia yangu na haswa haswa mama yangu mzazi, kwa nini alikuwa anipendi na kunichukia kupindukia. Wakati nimejilaza kitandani, mara mlango ukafunguliwa na wakaingia wasichana kama watatu, na wote wakiwa na furaha isiyo na kifani. Nilipowatazama kwa umakini niligundua ya kwamba ni wasichana ninaosoma nao darasa moja, lakini bado nilikuwa na shangaa kwa nini wamekuja chumbani kwangu. Tena mbaya zaidi walikuwa wako na vichupi tu, huku chuchu zao zikiwa ziko nje nje. Wakati najiuliza yote, mara wakaanza kunivaa mwilini na kunipapasa papasa huku wakitaka kunivua nguo, na kwa kweli sikuelewa nia yao ilikuwa ni ipi na kwa nini waliamua kufanya vile, kwa sababu sikuwa na mazoea nao. Waliendelea kunilazimisha kufanya ule upuuzi, huku mimi nikiwa naendelea kuwazuia kwa maana sikupendezwa na kile kitendo. Nilijitahidi kuwazuia lakini nilishindwa kwa sababu wao walikuwa ni wengi, na nilipojaribu kupiga kelele na wao wakaanza kupiga kelele, na mara wengine wengi wakaingia utazani zile kelele zao walikuwa wakiwaita wenzao. Waliingia wengi ndani ya kile chumba changu hadi kaanza kuonekana kidogo, na wote walikuwa wakinigombania kunishika na kutaka kunivua nguo. Nilihangaika sana kuwatoa mwilini mwangu lakini nilishindwa kwa sababu wao walikuwa ni wengi kuliko mimi. Nilipiga kelele tena na kuwasukuma kwa hasira huku nikitaka kunyanyuka kitandani. Ghafla nikakurupuka katika usingizi mzito huku nikiwa na mawenge kichwani, na nilipojaribu kutazama kwa umakini nikaanza kuona kama watu walikuwa wamenijalia kwenye mwili wangu tena, huku wakiwa wanapiga kelele ovyo ovyo. Nilianza kushangaa na kujiuliza niko sehemu gani, lakini nilipokuja kutega sikio vizuri nikaja kugundua kwamba zile sauti zilikuwa ni sauti za mazombi, tena wakiwa wananigombania ili kusudi wanitafune. Ndipo nilipokurupuka pale chini, lakini kabla sijawatoa mwilini mwangu, mara nikaanza kuona wakikatwa vichwa vyao na kuanguka chini. Nilijikuta namshukuru Mungu baada ya kuokoka kwenye ile janga. Na nilipotazama kwa umakini nilikuwa namuona Velo akiwa ameshika upanga wangu na kusimama mbele yangu. Nikajikuta nikipata nguvu ghafla na kusimama huku nikiwa natazama kila kona na kumtafuta Dogo Po. Po yuko wapi? Tangu nipate fahamu sijaweza kumuona katika mazingira haya. Vero alinijibu huku akiwa anahangaika na yeye kutafuta kila sehemu, huku gari yetu ikiwa haitamaniki. Wameondoka naye hawa wapumbavu. Niliongea kwa hasira sana baada ya kuzunguka kila kona bila kumuona mdogo wangu. Wote tulichanganyikiwa na kuchoka kwa maana tulikuwa hatuna usafiri pia, na usiku ndio ulikuwa umekomaa kweli kweli. Kila mmoja kwanza alikaa chini na kujinamia kuwaza njia mpya ya kufanya, kwa maana tulikuwa kama watu tuliochanganyikiwa. Nilinyanyuka huku nikitaka kuchukua upanga wangu mkononi mwa Velo, lakini akanizuia. Huwezi kuwapata usiku. Tulia na utulize akili, kesho na wakati utawapata na tutampata mdogo wako. Velo alinituliza huku akiwa bado ameling'ang'ania ile panga langu. Ni mdogo wangu yule ujue. Najua, na ndio maana nimekutaka utulie. Huwezi kwenda kumtafuta mdogo wako ukiwa kwenye hali kama hiyo. Nikakaa chini huku nikiwa nimeshika kichwa changu kuashiria nimevurugika kupitiliza. Velo aliachana na mimi kisha akaanza kupiga hatua kwenda kwenye nyumba moja iliyokuwa ipo karibu na maeneo yale. Kulikuwa kuna nyumba nyingi, lakini iliyo karibu yetu ndio ile ambayo alikuwa akielekea Velo. Sikuweza kujua ni kipi alichokuwa akikitafuta, bali niliona akisukuma mlango na kuingia ndani. Aliingia na zikapita kama dakika 15 akiwa bado yumo ndani humo, na ndipo ghafla nikaona taa za ile nyumba zikiwaka. Nilipotazama kwa makini nikaanza kuona kivuli cha Velo kikizunguka zunguka huku na huko kama mtu aliyekuwa anatafuta kitu. Mara nikaanza kuona kama anapambana na mtu mle ndani. Ikanibidi nisimame kisha nikaanza kukimbia kwenda ndani haraka haraka. Nilipoingia tu ndani mara nikaona zombi mmoja akianguka mbele yangu, kichwa chake kikiwa kishatobolewa na upanga. Nadhani Ndiye aliyekuwa mwenye nyumba huyo. Vero aliongea huku akiwa anafuta damu kwenye upanga kwa kupitisha upanga wake kwenye nguo za yule zombi aliyemuua. Nilifungua mlango huku nikiwa nimeshika kichwa changu kwa sababu nilikuwa bado nahisi maumivu. Kichwa kinauma sana eh? Vero aliniuliza huku akiwa anaweka upanga mezani na kushika mkono huku akiwa ananisaidia kutembea hadi kwenye sofa. Pumzika kwanza hapa. Nitafute kama kuna dawa za kuweza kusaidia. Vero aliongea huku akiwa ananiacha nimejilaza kwenye sofa na yeye akaanza kuzunguka kwenye ile nyumba kutafuta kama ataweza kupata dawa zitakazoweza kunisaidia. Baada ya dakika 10 kupita, mara Vero akarejea tena pale verandani huku akiwa ana makopo ya dawa mikononi mwake na kikombe kikubwa kilichokuwa kimejaa maji. Aliweka mezani na kukaa pembeni yangu huku akichukua pamba na kuanza kunisafisha kidonda changu cha usoni na kile cha mkononi. Baada ya kumaliza kunifanyia huduma ya kwanza, akanipatia vidonge vya kuondoa maumivu na kunitaka nipumzike. Nadhani tutalala hapa mpaka kesho asubuhi, Vero alizungumza huku akiwa ananyanyuka na kwenda kuchungulia dirishani. Baada ya muda akaenda kuzima taa za nyumba nzima, kisha akarudi verandani na kujilaza kwenye sofa jingine lililokuwa pembeni yangu. Kwa nini sasa umeamua kuzima taa? Kwa sababu ya usalama wetu. Watu wakijua kwamba kuna watu humu watataka kuja kutuvamia, wakijua labda watapata chochote kitu. Aliongea akiwa anavuta kitambaa kilichokuwa kimetandikwa kwenye ile sofa na kujifunika, na kwa kuwa kilikuwa ni kitambaa kikubwa basi kilimtosha mwili mzima. Inaelekea unajua vitu vingi sana kuhusiana na tabia za watu baada ya hili janga, nilimuuliza huku nikiwa natafuta nini cha kujifunika. Usiku mwema, Vero aliniaga ili mradi tu apumzike kwa maswali niliyoanza kumuuliza kwa fujo. Asubuhi na mapema nikajikuta naanza kufumbua macho huku nikiwa nimechoka sana, na cha kwanza nilichokifanya ni kutizama mahala alipokuwa amelala Vero, lakini nilijikuta napigwa na butwaa baada ya kukuta sofa liko tupu likinitazama mimi. Nilikurupuka kutaka kujua ameenda wapi asubuhi asubuhi yote ile, na nilipotaka kusimama nikaona upanga wangu ukiwa ndani ya kifaa chake na kikiwa kipo mezani. Nilikamata ule upanga na kuanza kuzunguka ndani ya ile nyumba huku nikiita jina la Vero bila kujibiwa. Niliamua kurudi verandani baada ya kumkosa Vero, huku kichwani nikiwaza ya kwamba amenitoroka ama ameliwa na wale viumbe ama ametekwa wakati mimi nikiwa niko usingizini. Lakini yote hayo nikajikuta nikipingana nayo na kuamua kuvuta mlango kutoka nje. Moja kwa moja nikakaa kwenye ngazi za kuingilia kwenye ile nyumba zilizokuwa zikipita kwenye kibaraza. Nilitulia kwa muda huku upanga wangu ukiwa pembeni yangu, na ndipo nilipokuta nakumbuka kitu na kuanza kunyanyuka huku nikipiga hatua kwenda kwenye ile gari tuliyokuwa tumekuja nayo jana usiku. Nilianza kulisogelea lile gari hata kabla sijalifikia, nikaja kugundua kwamba lile gari letu lilikanyaga bomu na ndio maana lilipinduka. Nilishangaa kwa muda, lakini nikaendelea kulifuata lile gari, na nilipofika sikutaka mambo mengi, nilianza kuchungulia huku nikiwa natafuta kitu, lakini sikuweza kuona nilichokuwa nakitafuta. Niliangalia lile gari kwa umakini na kukuta kioo cha mbele hakipo, yaani kilichomoka kizima kizima. Nilianza kuangalia mbele ya gari na kuona alama kama za raba za Dogopo. Ndipo nilipogundua kwamba Dogopo alirushwa baada ya ule mlipuko na kuchomoka na kioo hadi kwenye maturubai yaliyokuwa yametelekezwa kwenye eneo lile. Nilipoangalia pembeni kwa umakini nikajikuta na tabasamu, ni baada ya kuona nilichokuwa nakitafuta kilikuwa si kingine bali ni ule mfuko wa chakula. Nilianza kupiga hatua huku nikiufuata ule mfuko na kunyanyua mzima mzima na kurudi nao na kukaa nao kwenye zile ngazi nilipokuwa nimezikalia mara ya kwanza. Nilianza kutoa vilivyokuwa vinafaa kuliwa na kuanza kula, kwa maana baadhi ya juisi nyingine zilikuwa zimepasuka na kumwagika, na niliendelea kupata kifungua kinywa huku nikiwa namfikiria mdogo wangu, na pia nilikuwa namfikiria Vero ni wapi alikokuwa amekwenda asubuhi ile. Nikiwa naendelea kula na kunywa, mara kwa mbali nilianza kusikia sauti ya pikipiki. Taratibu nilianza kukamata upanga wangu huku nikitega sikio kwa umakini ili nipate kujua ni wapi ile sauti ilikuwa inatokea. Niliendelea kutega sikio vizuri kwa umakini, na ndipo nilipoanza kujua kwamba ule mlio wa pikipiki ulikuwa unazidi kusogea nilipokuwa nimekaa mimi. Taratibu nikaacha kwanza nilichokuwa nakula, kisha nikasimama huku upanga wangu ukiwa mkononi tayari kwa lolote. Wakati naendelea kuwaza nitamfanya nini huyo anayekuja, mara nikaanza kumuona Vero akiwa ndiye anayeendesha hiyo pikipiki. Taratibu nafsi yangu ikatulia na kubaki nikiwa namtazama na kushindwa hata kuongea. Ulishindwa hata kusema natoka? Nilimuuliza huku nikiwa napiga hatua kwenda alipokuwa amesimama na ile pikipiki. Niliogopa kusumbua mgonjwa. Vero alijibu huku akiwa anashuka kwenye pikipiki na kunitazama. Vipi, unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri, nilimjibu huku nikiwa nampa mkono kusalimiana. Tulirudi kwenye zile ngazi na kukaa huku tukiendelea kushambulia ile mikate sambamba na juisi. Tulikula utasema kama kesho hatutokula tena, kwa maana tulijua hali halisi ya nchi ilivyokuwa, na ukifanya kula kibisho basi huko mbele unaweza usipate hata iko chakula chenyewe. Vipi, umepata wapi usafiri? Nimeenda kuupatia nyumba nne kutoka hapa. Ulikuwa unajua kama kuna usafiri? Hapana, nilikuwa naingia nyumba hadi nyumba, na ndio kazi nilikuwa naifanya tangu nilipoamka. Huku akiwa anang'ata kipande cha mkate na kusukumia na juisi. Kazi nzuri, nilimpongeza huku nikimtazama usoni na kujikuta tukigongesha macho yetu, na Vero akajikuta akitabasamu na kushele boksi la juisi na kuangalia pikipiki aliyokuja nayo. Asante, na nadhani sasa kuna uhakika wa kumpata mdogo wako, kwa maana usafiri tunao. Ya, naweza nikasema hivyo. Tuliendelea kupiga porojo za hapa na pale huku tukiendelea kushambulia ile mikate hadi pale tulipohakikisha ya kwamba sasa tumeshiba na tuko tayari kwa safari ya kwenda mkoani Mara kwa kutumia ile pikipiki aina ya baja. Baada ya kumaliza tulijikusanya huku na mimi nikikamata upanga wangu na kwenda hadi kwenye pikipiki na kuidandia. Dereva alikuwa ni yeye mwenyewe Vero na mimi nikiwa ni abiria wake. Mwanamke akapiga kiki na kiki kakubali, kisha ikatiwa gia na akaishtua ile kabla hata haijapoa. Mwanamke alianza kuinyanyasa kwa kuvuta mafuta kwa kuachia achia, huku gia zikianza kupanguliwa kama hana akili nzuri vile. Yaani mtu awe anasikia ule mlio wa pikipiki kwa jinsi ulivyokuwa unalia, alafu uje umwambie kwamba ni mwanamke ndiye anayeendesha, anaweza akakukatalia mpaka akataka kuweka dau, yani mcheze naye kamali. Mwanamke alikuwa akiendesha pikipiki utazani alizaliwa nayo ama alikuwa nayo tangu akiwa mtoto mdogo. Nilibaki tu kutulia huko nyuma nikiwa nasikilizia jinsi inavyopiga kelele ile injini ya ile pikipiki kwa jinsi ilivyokuwa ikinyanyaswa. Yaani kwa jinsi ilivyokuwa ikipiga kelele na ule mwendo tuliokuwa tunatembea nao, unaweza kusema mtoto anaelia kwa kupigwa na mama yake wa kambo. Wala Vero hakujali licha ya kwamba pikipiki kulalamika ya kwamba moto unatosha, yeye ndio kwanza alikuwa anapanga na kupangua gia, utasema tuko kwenye mashindano. Tulitembea hadi nikaanza kuhisi machozi yananitoka machoni kutokana na upepo uliokuwa unasababishwa na ile kasi ya pikipiki. Jua likawa sasa limefika utosini kuashiria kwamba ilikuwa ni saa 8 za mchana. Taratibu tukajikuta tunapunguza mwendo, na hapo tulikuwa tulishaanza kumaliza mkoa wa Bukoba. Tulikutana na mji uliokuwa umetulia, huku malori yakiwa yameegeshwa kando kando ya barabara na baadhi ya magari madogo sambamba na pikipiki. Inatubidi hapa tutafute nguo nzito zitakazotusaidia na upepo wakati tuko kwenye pikipiki, Vero alizungumza huku akiwa anaegesha pikipiki kando kando ya barabara. Litakuwa jambo jema sana, kwa maana hali niliyokuwa nayo mimi ni mbaya sana. Niliongea huku nikiwa nashuka kwenye pikipiki, na hata kabla sijasimama vizuri nikajikuta natapika chakula chote nilichokuwa nimekula. Vipi, bado unajisikia vibaya? Vero aliniuliza huku akiwa ananishika mgongoni. Ah, tumetumia mwendo mkali sana, nilimjibu huku nikinyanyuka na kujifuta mdomo wangu kuondoa mabaki mabaki ya matapishi yaliyokuwa yamebakia. Okay, ila pole, usijali sana. Huku nikiwa naanza kukagua baadhi ya lori zilizokuwa zipo karibu yetu. Mwendo wa fungua hili fungua lile ndio tulikuwa tunaenda nao mara pale kwa kukagua lori moja baada ya jingine. Kila lori tulilokuwa tunalikagua tulikuta liko tupu, na kama tulikuta lina mtu basi ni marehemu aliyekufa akaoza na kubaki mifupa mitupu. Nikiwa nashuka kwenye lori moja tulikuwa nilikagua, mara nikamsikia Vero akiniongelesha. Hili linaweza likakufaa. Nini? Nilimuuliza huku nikiwa nashuka kwenye lile lori. Hili koti. Huku akinirushia na yeye akiwa amevaa moja na kushika kofia ngumu wanayovaa waendesha pikipiki. Nadhani hizi kofia nazo zitatusaidia. Huku akinipa kofia moja na yeye akivaa moja. Nilianza kuvaa lile koti kisha nikavaa ile kofia na kumtazama Vero aliyekuwa anajitengeneza vizuri koti lake.
baada ya kulivaa. Hatuna muda wa kupoteza, kwa maana tunatakiwa tuwahi hata kabla ya usiku hujaingia. Na hata kama ukiingia basi utukute angalau tumeshaanza kuingia Mara. Vero aliongea huku akikwea pikipiki yake na kuanza kuipiga kiki. Kiki ilipokubali tu na mimi nikapanda, kisha safari ikaanza upya huku nikiwa niko vizuri kwa sasa hivi, maana nilikuwa nimevaa koti na ile kofia ngumu ambayo mbele ilikuwa ina kioo ambacho kilikuwa kinazuia upepo. Swali ni je, spidi gani tulitembea nayo kutokea hapo kuelekea huko mkoani Mara? Tukutane katika sehemu ya 9, nitaweza kusimulia na ilikuwaje mpaka tunafika Mara. Je, tulifika salama? Na mdogo wangu Po, je, tuliweza kumpata? Vipi kuhusu familia yangu, tulikuta Mara huko? Majibu tutayapata katika sehemu ya 9 au ya 10 ya simulizi hii iitwayo Magic War, Vita ya Kichawi. Huyu Velo ni nani hasa na kwa nini awe na uwezo mkubwa wa kuendesha pikipiki kiasi hiki wakati anatuambia kwamba alikuwa ni nesi? Eti kama kuna nesi anatusikiliza, naomba ucomment hapo chini utuambie wewe ni nesi na unaweza kunyanyasa pikipiki kiasi hiki. Sina uhakika. Mimi ni Director Wen. Asante kwa Amani Kigoye. Saluti kwa Simulizi Mix Entertainment kwa kazi nzuri ambazo wanaendelea kutuletea kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia Facebook page ya Simulizi Mix. Mimi nawe tena katika sehemu ya 9, Magic War, Vita ya Kichawi.